Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi Daniel Musokwa kutoka New Testament Ministries. Ya, ninamshukuru Mungu tena kwa fursa ambayo amenipatia jioni ya leo kuweza kuendelea na sehemu ya tatu ya somo letu ya mahusiano ya ndoa ambayo tulikuwa tumelianza toka wiki iliyopita, na ninamshukuru Mungu kwa feedback njema ambayo nimeipata kwa wengi wenu. Katika namna yoyote ile ninamshukuru Mungu vile vile. Paulo alisema kwamba kuna wengine wanaihubiri Injili kinafiki, lakini ninamshukuru Mungu kwamba Injili inahubiriwa. Kuna wengine wamekuwa wakichukua baadhi ya vitu ambavyo nimefundisha, wanakata ka clip kadogo ka sekunde 30 au 40, of course kanasababisha provocation ya reaction kwenye mtandao bila kuwa na muktadha, context ya somo ambalo nimefundisha. Clip nyingi ambazo zinazunguka ni clip za somo ambalo nilifundisha kwa muda wa masaa 2. Kwa hiyo haikuwa somo la sekunde 40 na masaa 2 ambayo ilikuwa imejenga msingi mpaka kufika sehemu fulani. Lakini katika namna moja au nyingine namshukuru Mungu vile vile kwamba ni clip ambazo zimesaidia kuspark a debate, zimesaidia kuanzisha mjadala kuhusu mambo fulani ambayo yawezekana kama kanisa ilibidi tupate fursa na wasaa vile vile wa kuweza kuyaongelea na kuweza kuyajadili. Hivyo ninamshukuru Mungu kwa hayo yote. Sasa in order to be relevant au ili kuwa na umuhimu katika jamii ambayo tupo, mara nyingine tunaongea vitu ambavyo ni riski, tunaongea vitu ambavyo vinahatarisha labda majina yetu wenyewe au vinahatarisha position yetu katika society au understanding ya watu fulani, lakini unajikuta kwa ajili ya kusudi la mbingu, hasa kama Mungu ameweka wito fulani ndani ya mtu, unaongea vitu vingine ambavyo vinaweza kuja kueleweka baadaye au vinaweza kuja kueleweka baada ya miaka 5, miaka 7, miaka 10, ndio watu kuweza kufika na kuona okay, labda kulikuwa kuna umuhimu wa kile kitu kuwa addressed katika namna ile na kuweza kuzungumziwa. Kuna vitu ambavyo tunazungumza sio kwa kujipendeza wenyewe, hatuzungumzi kwa kujipendeza wenyewe au kwa kutaka umaarufu au kwa kufahamika na watu, ila tunavizungumza kwa sababu tunataka Kristo aweze kutukuzwa na mwili wa Kristo uweze kupona katika yale mambo ambayo tunakuwa tunayapitia. Mimi katika namna moja au nyingine, Mungu ameniweka katika position ya kukutana na watu wengi sana, kukutana na couples, watu walioko kwenye mahusiano, hasa mahusiano ya ndoa wengi, na sijajua ni kwa nini Mungu ameliruhusu hilo. Watu kwenye kanisa ambalo ninaliongoza mwenyewe la NTM na watu kwenye makanisa ya watu ambao wameokoka, makanisa mbalimbali ambao wako kwenye ndoa, changamoto za namna fulani nimekutana nazo nyingi sana, both wa kiume na wa kike, na hiyo imeniweka kwenye unique position ya kuweza kuwa na sympathy ya katika yale ambayo watu wanayapitia katika mahusiano haya. Na nakumbuka kama sikosei, ni mwaka 2015 au 16 nilianzisha forum inaitwa Sons of Adam. Katika hii forum ya Sons of Adam ni katika kujaribu kuwajenga na kuwasaidia wanaume kuweza kuelewa wito wao kama wanaume, kuweza kuelewa wito wao kama watu ambao Mungu amewaita kubeba majukumu ya kubeba vision katika familia, ya kubeba vision katika kanisa na kuweza kuwa protectors of their family au walinzi wa familia zao na walinzi na waalimu na makuhani katika familia ambazo Mungu amewaitia na kuweza kuwarudisha kwenye kuwatengenezea confidence kama wana wa Mungu. Kwa hiyo nikatengeneza forum inaitwa Sons of Adam. Kwa hiyo sio vitu ambavyo nimevianza leo au kwa kukurupuka, ni vitu ambavyo Mungu alivianzisha ndani yangu kwa muda mrefu sana, na hakuna vitu ambavyo nimeviongea recently ambavyo ni vigeni. Tune yangu haijabadilika. Watu wote ambao wapo katika huduma yangu na hata watoto wangu ambao nimewazaa na hata mke wangu wanafahamu kwamba mambo ambayo ninayaongea au nimeyaongea recently ni mambo ambayo nimekuwa nikiyaongea for many years katika groups ambazo tumekuwa tukikutana.
mbalimbali nikifundisha vitu vya namna hii. Hakuna jipya ambalo nimeongea, ninaongea mambo yale yale kwa msisitizo ule ule na msimamo wangu ni ule ule kuhusu hayo mambo, kwa sababu tu ndiyo mambo ambayo yamefundishwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu yakaongelewa, ni muhimu hata katika kizazi hiki ambacho kuna woke ideologies na kuna feminism inaendelea, ambapo watu tunaogopa kuzungumza vitu vya namna fulani kwa sababu tutahukumiwa, tutakuwa judged au tutatengwa na jamii, tutatengwa na society, lakini bado nimeona umuhimu wa kuweza kuviongea at great personal cost. Bado kuna umuhimu ya kuweza kuviongea hata katika hatari ya kuto kuweza kueleweka na watu wa karibu na watu wa mbali na watu wa aina fulani, nikitarajia kwamba uko mwaka, kipo kipindi ambapo watu hao hao watasikiliza mafundisho haya haya kwa sikio tofauti na kumsikia Kristo akiongea. Hivyo ninaomba niendelee na somo ambalo tulikuwa tumelianza kuhusu mahusiano ya ndoa. Sehemu ya pili ya somo letu nilimalizia kwa kunukuu Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 ule mstari wa 3 mpaka wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3 mpaka ule wa 12. Sasa naweza nisisome yote, lakini tu nitaiongelea. Katika kuiongelea nadhani ni muhimu kwangu nika mention kwamba Biblia inasema our God is a God of order. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Ninaomba tuwe makini kukumbuka kwamba Mungu wetu hana dini. Kwa hiyo Mungu wetu hana utaratibu wa kidini hizi ambazo tumejiwekea, hizi ambazo zimejengwa za kimadhehebu. Katika orodha ya Mungu hakuna kitu kinaitwa NTM, New Testament Ministries, hakuna. Hakuna kitu kinaitwa Tehila, hakuna kitu kinaitwa Lutheran, hakuna kitu kinaitwa Roman Catholic, hakuna kitu kinaitwa TAG wala EAGT. Mungu anasema I look unto my word to fulfill it. Ninalitizama neno langu ili nilitimize neno langu. Neno lake. Mungu anaangalia neno lake. Mungu anaangalia utaratibu wake. Mungu atahukumu wanadamu sawa sawa na neno lake, sio sawa sawa na dhehebu lao. Kwa sababu nakuta kuna dhehebu liko hapa Tanzania, Malawi halipo. Kwa hiyo katika hukumu Mungu atafuata lipi? Unakuta kuna dhehebu liko Malawi, Marekani halipo. Kwa hiyo Mungu hawezi kuhukumu ulimwengu sawa sawa na dhehebu la namna fulani au katiba ya dhehebu la namna fulani au halmashauri ya dhehebu fulani jinsi walivyokubaliana. Mungu analitizama neno lake ili kulitimiza. Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Mungu anatizama neno lake ili kulitimiza. Kwa hiyo it is absolutely important, it is imperative kwetu sisi, ni muhimu sana kuweza kujua Mungu matarajio yake ni nini, Mungu amefundisha kitu gani katika neno lake, na kuweza kurudi sisi kujaribu kujialign katika lile neno lake. Ni muhimu sana sisi tukajialign na neno la Mungu, tusiforce Mungu ajialign na matakwa yetu. Mara nyingine unakuta katika mafundisho ambayo tunafundisha tuna absorb mafundisho ya ulimwengu huu. Anasema be transformed by the renewing of your mind, badilishweni kwa kufanywa upya nia yenu, kwamba sisi tunatakiwa kwamba kubadilishwa kufuata kurenew mind zetu kuendana sawa na nia ya Mungu na neno iliyomo katika neno lake. Umeona? Lakini unakuta dunia na yenyewe ina nia yake. Kwa hiyo unakuta nia ya dunia inapokuwa popular na inavyokuwa pushed na agendas ambazo nyuma yake zinakuwa backed na financials kubwa, zinakuwa backed na miradi mikubwa yenye pesa kubwa ambayo ina boost ideology za namna fulani, ina boost fikra za namna fulani, ina boost mafikirio ya namna fulani ambayo tunajikuta na sisi tuko humo. Ili upate pesa ya kuweza kufanya miradi fulani, inabidi ujialign na mambo ya feminism, ya kuweza kujialign na mambo ambayo yanakuwa pushed katika nguvu fulani kubwa sana. Sasa unakuta baada ya muda kanisa limepoteza identity au limepoteza utambulisho wake, kwa sababu tunakuwa tumeshinikizwa kuendana na namna dunia inaona, namna dunia inafikiri. Kwa hiyo tunaanza kutafsiri mpaka mafundisho yetu sawasawa na jicho la dunia.
Tunaanza kutafsiri mafundisho yetu sawasawa na jicho la wakuu wa dunia hii ambao wanatuforce kwenda katika direction ya namna fulani. Umeona? Lakini kwetu sisi ni muhimu sana kuweza kurudi kuangalia neno la Mungu linasemaje kuhusu malezi ya watoto. Neno la Mungu linasemaje kuhusu waume wanavyotakiwa kuwa treat wake zao. Neno la Mungu linasemaje kuhusu wake wanavyotakiwa kuwa treat waume zao. Neno la Mungu linasemaje kuhusu waumini wanavyotakiwa kuwa treat watumishi wanaowaongoza na watumishi namna wanavyotakiwa kuishi na watu wanaowaongoza. Kuna namna fulani ambavyo neno la Mungu ndio supreme authority kwa mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Neno, hatuongozwi na miongozo ya kibinadamu tu. Miongozo ya kibinadamu inaweza kutusaidia sisi na tunakaa katika hiyo pale ambapo ile miongozo ya kibinadamu ina align na neno la Mungu. What if kesho wanadamu wakaamka wakasema kwamba huruhusiwi kushuhudia watu kuhusu jina la Yesu, huruhusiwi kuambia watu jina la Yesu? Je, pamoja na kwamba iliyosema hivyo ni mamlaka ya kibinadamu, je, tutatii kwamba tukae kimya tusiongee, au tutaongea pamoja na kwamba tuna risk shingo zetu, pamoja kwamba tuna risk maisha yetu, pamoja kwamba tuna risk uhuru wetu, tunaweza tukafungwa jela? Kwamba utajikuta kama Mkristo unajikuta tu bado unabidi uongee kama Wakristo wa kwanza walivyofanya. Je, hatukuwakataza kuongea katika jina hilo? Wao wakasema jamani, amueni, imetupasa kumtii mwanadamu au kumtii Mungu? Pamoja na kwamba Biblia hiyo hiyo inasema kwamba tiini mamlaka zilizowekwa, lakini pale mamlaka zilizowekwa zinapokinzana na mamlaka iliyoko juu ya Mungu, watu wana default kwenye kumtii Mungu na sio binadamu. You see, ziko norms au kawaida za binadamu wanavyofundisha mambo ya binadamu, mambo ya ubinadamu, mambo ya usawa na mambo ya nini, lakini ziko na taratibu za Mungu. You see, mtu mume na mtu mke wako sawa kabisa, lakini huo usawa umewekwa katika ngazi ambazo Mungu ameziainisha katika neno lake. You see, kwenye kupokea neema tuko sawa, kwenye kupokea wokovu tuko sawa, kwenye kutumiwa na Mungu na vitu vya namna hivyo, kupokea karama za Roho Mtakatifu tuko sawa. Lakini Biblia iko clear katika Agano la Kale na Biblia hiyo hiyo ipo clear vile vile katika Agano Jipya kuhusu differences au tofauti ambazo Mungu ameziweka kwa hizi jinsia mbili, hata katika kuanzia kwenye ibada na kuja kwenye mahusiano kati ya mume na mke. Mungu ameweka tofauti ambazo ziko very clear unless tuchague kuiasi neno la Mungu na kuendana na mapenzi ya binadamu. Sasa hivi ni vitu ambavyo, hii ni conversation ambayo kama watu wa Mungu ni lazima tuwe nayo, pamoja na kwamba katika climate ya sasa hivi, political climate ya sasa hivi, hali ya hewa ya kisiasa dunia nzima iliyopo sasa hivi, these are very difficult topics kuzizungumza kwa sababu they are being frowned upon. Hizi ni topic ngumu kuzizungumza kwa sababu zinanuniwa na zinaweza zikasababisha ukatengwa na jamii katika namna fulani, ukatengwa kisiasa katika namna fulani, lakini haimaanishi umetengwa kwa sababu uko wrong au uko una makosa. Inamaanisha umetengwa kwa sababu kuna sehemu umegusa ambayo Mungu anataka iguswe, ambayo wanadamu hawataki iguswe, ambayo Ibilisi hataki iguswe. So it's very absolutely important kuweza kurudi na kuweza kuangalia katika neno la Mungu. Neno la Mungu linafundisha vitu gani katika vitu vya namna hii, katika vitu vya ndoa. Sasa kuna vitu ambavyo vimefundishwa kwenye Agano Jipya ambavyo tunaweza kusema they are not politically correct. Vimefundishwa katika Agano Jipya ambavyo kiukweli tunaweza kusema kisiasa ni vigumu kuweza kuviongea. Yaani hata kuwa na ule ujasiri wa kuweza kusimama. Kwa kweli nina uwezo wa kusema ni mchungaji mwenye ujasiri wa ajabu, ni mtume mwenye ujasiri wa ajabu, ni nabii mwenye ujasiri wa ajabu kuweza kusimama na kuongea haya mambo yanayohusu uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke, kuongea masuala yanayohusu ndoa na vitu vya namna hiyo, kuweza kuyaongea boldly, kuweza kuyaongea sawa sawa na neno la Mungu ambavyo limeainisha. Unaona, ukiongea watu wanaweza wakatafsiri kwamba labda mtumishi anapitia haya mambo, labda mtumishi ana uchungu na vitu vya namna hiyo, labda mtumishi ana uchungu na wanawake, labda huyu anayeongea haya ana uchungu na wanaume. Lakini hapana, lazima tujifunze kuangalia objectively kwamba mwisho wa siku tunaweza tukasema opinion zetu, labda mtumishi hivi, labda mtumishi, lakini kwani neno la Mungu lenyewe linasemaje? That has to be the final authority. Kwani neno la Kristo lenyewe linasemaje? That has to be the final authority. Neno la Mungu linasemaje kuhusu mambo haya?
Hivyo ni vitu ambavyo ni very important kwetu sisi kuweza kuviangalia. Sasa hilo andiko ambalo nimelitaja hapo ambalo tumeliongelea mara ya mwisho na nitataka tulianzie hapo katika siku hii ya leo ni Wakorinto wa kwanza 11 kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 12. Ukiangalia ule mstari wa 3 anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Sasa hiyo anaonyesha divine order, anaonyesha progression ya kimungu, anaonyesha ile line of succession ya authority, divine authority, namna inavyo flow. Ameiainisha vizuri sana Paulo. Anasema kichwa cha Kristo ni Mungu. Mungu ndio kichwa cha Kristo Yesu. Na anasema na kichwa cha mwanaume ni huyo Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. That means mwanamke aliyeolewa kichwa chake ni mume. Mwanamke ambaye hajaolewa, ukirudi kusoma kwenye vitabu vya Agano la Kale, wakati Mungu ana establish a relationship kati ya mwanaume na mwanamke, mwanamke ambaye hajaolewa kichwa chake ni baba yake mzazi. Yaani kama mwanamke hajaolewa, mwenye usemi spiritual juu ya yule mwanamke ni baba yake mzazi. Tuliangalia kwenye kitabu cha Hesabu, Numbers, kitabu cha Hesabu sura ile ya 30 imeandika kuhusu relationship kati ya mwanamke na mwanaume. Imesema mwanamke ambaye hajaolewa anaishi kwa baba yake, hata akifanya agano mbele ya Mungu, baba yake mzazi ana uwezo wa kulitangua. Baba yake mzazi ana uwezo wa kulitangua lile agano ambalo mwanamke ameingia na Mungu. Akasema, lakini mwanamke huyo atakapokuwa ameolewa, mwanamke huyo atakapokuwa ameolewa, mume aliye naye ana uwezo wa kutangua agano ambalo huyo mwanamke ameingia na Mungu. I want you to notice that. Kumbuka hiyo it had nothing to do with maagano, agano la kale wala agano jipya. Hiyo alikuwa anazungumzia relationship kati ya mwanamke na mwanaume, kwamba baba mzazi ana uwezo wa kutangua kiapo ambacho binti yake ameingia na Mungu, na Biblia inasema Mungu anaheshimu ule utenguzi wa baba, na anasema akiolewa mume ana uwezo wa kutengua ibada ya agano ambalo mwanamke ameingia na Mungu. It means kwamba position ambayo Mungu amempatia mwanaume juu ya mwanamke inatokea kutoka Edeni, kabla ya maagano, kabla ya dhambi, kwamba mwanaume atakuwa ni kichwa. Hata kwenye laana alisema kwamba tamaa yako mwanamke itakuwa ni juu ya mumeo, lakini naye atakutawala. Haikuwa tamaa ya kingono, ilikuwa ni tamaa ya rulership. Tamaa yako itakuwa ni kumtawala mume, lakini naye atakutawala. You see? Na ndio ilikuwa ni hiyo ilikuwa ni laana ambayo Mungu ameitamka, na ndiyo laana hiyo inakuwa inawasumbua watu wengi sana hata hivi leo, kwamba anataka kuwa na usemi juu ya mume wake, anataka kuwa na authority above the husband, anataka kuwa na final say above the husband. Umeona, ambayo inaingiza laana kwenye familia, inaingiza laana kwenye kanisa, inaingiza laana kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu tunaanza kujikuta tunakwenda kinyume na yale ambayo Mungu alikuwa ameyaset. Lakini kumbuka, huyu mume amepewa authority ya kuweza hata kutangua agano ambalo mke ameliweka na Mungu. I want you to think about that. Ndio maana kuna sehemu fulani hata Paulo hakuongea kwa kukosea, akasema kwa mambo fulani mwanamke arudi nyumbani akamuulize mume wake mwenyewe. Paul alikuwa anasema I am an apostle, mimi pamoja na kwamba ni mtume, lakini kuna mambo fulani mwanamke lazima arudi kuconfer na mume wake nyumbani. Maana yake kwamba the authority of the husband over the wife is greater than the authority that the apostle has over that wife. Si kama umeiona Paulo hiyo alivyoisema kwamba anavyosema nenda kamuulize mume wako nyumbani, maana yake kile atakachokisema kichukue preference over kile ambacho mimi nimekisema. Petro naye akaizungumza katika namna hii kwamba kwa wanawake, kwamba kwa mwenendo wako mwema mume wako anaweza akavutwa kwa Kristo pasipo neno. Maana yake nini? Bila hata kumsomea neno, bila kumwambia Yesu anasema au imeandikwa, kwa mwenendo wako wa unyenyekevu. Anasema maintaining, Petro anasema maintaining a quiet spirit, kuwa na roho iliyo kimya, Roho ya upole, roho isiyo na maneno mengi. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, bali kujipamba kule kwa utu wa ndani kunaweza kumfanya mwanaume akavutwa kuja kwa Kristo pasipo hata kushuhudiwa. Maana yake nini? Kimo kitu ndani ya mwanaume ambacho kinaweza kumvuta mwanaume kutaka kujua Mungu wa huyu mwanamke pasipo hata kutumia neno, kwa mwenendo wake wa kuwa na maneno machache, kwa mwenendo wake wa unyenyekevu kwa mume wake. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya kiagano. Ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ambavyo ni basic kabisa kwa mahusiano. Anasema kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Mwanaume kichwa chake ni nani? Ni Kristo. Anasema na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. That is very important to be understood. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo Mungu, Kristo, mume, mke. Sasa huwezi kusema kwamba mke sio wa muhimu. Huwezi kusema hivyo. Na huwezi kusema kwamba mume sio wa muhimu kwa Kristo. Huwezi kusema hivyo. Na huwezi kusema kwamba Kristo sio wa muhimu kwa Mungu. Huwezi kusema hivyo. Hii set inafanya kazi pamoja. Mungu, Kristo, mume, mke. Hii set kwa pamoja inatengeneza kitu kinaitwa divine order. Inatengeneza mpangilio wa kimungu. Everything here is protected. Kila kitu hapa kimelindwa na kinafanya kazi hivyo kwa makusudi ya Mungu. Huwezi kusema mke sio wa muhimu, ni wa muhimu. Huwezi kusema mume sio wa muhimu kwa Kristo. You see, huwezi kuzungumza hivyo. Lakini anazungumza sasa hapo anaenda anazungumza kuhusu culture ya hao watu ambao walikuwa anakwenda anazungumza nao pale. Lakini ukienda ule mstari wa 7 anazungumza tena kitu cha ajabu. Kuna sehemu kwenye ule mstari wa 7 anasema kwa sababu, anasema kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunika kichwa. Yaani haimpasi mwanaume kuwa na authority ya mke wake juu ya kichwa chake, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Kama mwanaume akiwa amevaa kilemba, maanake yuko chini ya authority. Kwenye culture ya wao walikuwa wakizungumza, maanake anayevaa kilemba yuko chini ya authority ya spouse wake. Ndio ilikuwa vile. Ni kama siku hizi tukivaa hii pete, maana yake I'm taken, nimechukuliwa. Mimi ni mali ya mtu fulani. Nimechukuliwa, mimi ni mali ya mtu fulani. Umeona? Lakini katika kipindi kile akivaa kilemba mwanamke alikuwa anaonyesha I am under the authority of my husband, kwenye ile culture ya watu ambao walikuwa ni Wakorinto. Paulo ndo maana akawaambia kwamba kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Kwa sababu mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu, haikumpasa yeye kufunika kichwa kuonyesha kwamba yuko chini ya authority ya mke wake, kwa sababu aliyoko utukufu wa Mungu hawezi kuwa chini ya authority ya mke wake. Akawa amekataa hivyo Paulo. Anasema lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Kwa mwanamke ni sawa yeye akijifunika kichwa, kwa sababu yeye ni utukufu wa mwanaume. Kwa sababu hiyo Agano Jipya, wala sio la Kale, Agano Jipya linafundisha kwamba yes, tuko sawa, there's therefore now no Jew, no male, no female, hakuna Myunani, hakuna nini, katika namna tunapokea wokovu kwa neema, kwa njia ya imani. Lakini kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke katika mfuatano wa kimungu, katika divine progression kuna tofauti iko pale. Mwanamke ni utukufu wa mumewe na mume ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke hawezi kuwa directly utukufu wa Mungu bila kuwa ni aidha mwanamke anapokuwa hajaolewa anakuwa ni utukufu wa baba yake. Ndio maana baba yake alivyokuwa anamuoza binti yake alikuwa analipwa mahari, analipwa mahari kwa sababu baba anapokea ile heshima kwamba ni mimi baba ninapokea ile heshima. Watu wa Mungu, kwenye enzi za Biblia ndoa haikuwa kitu cha kiserikali. Ndoa ilikuwa ni ishu ya kifamilia. Ndoa haikuwa ishu ya kiserikali kabisa, haikuwa ishu ya kiserikali kabisa. Ndoa ilikuwa ni ishu ya kifamilia na ilikuwa inasimamiwa na baba wa kijana anayeoa na baba wa binti, lakini hasa baba wa kijana anayeoa. Yeye ndio alikuwa analipwa mahari. Alikuwa analipwa mahari, na tuliongelea wiki iliyopita ilikuwa inawakilisha kitu gani.
Alikuwa analipwa mahari na kijana wake, yeye ndo anamtafutia mume, kama Abrahamu alivyokuwa anatafuta mume, anatafuta mke kwa ajili ya Isaka, yeye ndio anatuma watu, nendeni mtamkuta kule binti, mtamleta kwa ajili ya kijana wangu. Ilikuwa ni shughuli yote ilikuwa handled na baba. Government ilikuwa haihusiki. Cha ajabu ni kwamba hata kanisa lilikuwa halihusiki kwenye ndoa. Baba ndio alikuwa mpango mzima. Anayefungisha ndoa hakuwa mchungaji. Hata enzi za Yesu, anayefungisha ndoa haikuwa mchungaji. Hata kwenye ile harusi ya Kana Galilaya, Yesu hakuenda pale kufungisha ile harusi. Yesu alikuwa ni mgeni mwalikwa. Ile harusi ilikuwa inafungishwa na baba. Baba ndio anayefungisha, na walikuwa wanashikana mkono kwenye culture ya Kiyahudi, wanashikana mkono. Baba wa kijana alikuwa anachukua kama kamba, anakuja anawafunga mtoto wake wa kiume anamfunga pamoja na yule binti kama ishara ya kwamba hawa wawili amewaunganisha kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo serikali ilikuwa haihusiki. Mambo ya serikali wazungu wamekuja kuyaingiza baadaye kwamba ndoa inafungwa kiserikali, lakini ndoa inafungwa na familia na ndoa inafungwa na baba wa kijana. Ndivyo ilivyokuwa enzi za Biblia. Lakini kwa sasa hivi tumepokea hii namna ambayo ipo sasa hivi kwamba inasimamiwa kiserikali, basi tunakwenda katika namna kama hiyo, sio mbaya. Lakini anazungumzia hapa utukufu, kuhusu utukufu. Kwa hiyo anasema mwanaume hutakiwi kuonekana kwamba wewe uko under the authority of your wife. Anasema maana, mstari wa 8, maana mwanamume hakutoka kwa mwanamke, bali mwanamke katika mwanaume. Maanake mwanamke, raw material ya kumuumba mwanamke ni mume. Mwanaume ndio raw material imechukuliwa kwake ikaumba mwanamke, lakini mwanamke sio raw material ya kumuumba mwanaume. Yeye mwanaume ameumbwa kutoka kwenye kitu kingine, ameumbwa kutoka kwenye dunia. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, mstari wa 9, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Jamani, hivi ni vitu vipo kwenye Agano Jipya, wala sizungumzi vitu ambavyo ni vipya, wala sizungumzi vitu ambavyo ni vipya kwenye Biblia yenu, vipo kwenye Biblia yenu, kwamba the man is not for the wife but the wife is for the husband. Hata mwanaume alivyoumbwa, mwanaume aliumbwa amekamilika. Mwanamke sio the better half of the man. The man was complete. You see. Na Mungu akasema sio vyema huyu mtu awe peke yake. Hakusema nitamfanyia mwenzie, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, wa kumsaidia katika wito wake, katika maono yake, katika majukumu yake. Ndio Mungu kumuumba mwanamke. Mwanamke aliumbwa for the express purpose of nurturing the man, kwa kusudi la kumlea mwanaume, kumtunza mwanaume, kuincubate maono yake, kusaidia maono yake yaweze kufika sehemu fulani. Ndiyo sababu ambayo Mungu alikuwa amemuumba mwanamke. Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Ndio Mungu alikuwa amefanya hivyo kwa ajili. Kwa hiyo anasema mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. So the man is not for the wife. The wife is for the man, which means one of them belongs to the other and the other does not belong to the one. Unaona ambavyo ni ngumu kisiasa kuiongea kwamba the man does not belong to the wife but the wife actually belongs to the man. Ndiyo maana kwenye Kiswahili cha sasa hivi wengine wanasema tulipooana, lakini Biblia wala culture ya zamani ya kibiblia wala ya Kiyahudi wala ya Kiarabu ambayo tumeipokea katika coast, katika mwambao wa Kiswahili wala katika makabila ya baba zenu nyie wote mnaonisikiliza, kuoana kilikuwa hakipo kitu kuoana. Always mwanaume alikuwa anaoa na always mwanamke alikuwa anaolewa. Ndio maana hata katika ndoa wanasema mwanamke anafanyiwa send off na, anakuwa sent off na familia yake, maanake anaondolewa na familia yake. Na mwanaume kwenye sherehe ya harusi anafanya reception, anafanya mapokezi ya yule aliyeondolewa kwenye familia yake. Ni kwenye cultures iko hivyo. Na hawa wawili wanaondoka kwao, wanakwenda kuanzisha himaya nyingine ambayo ni mpya itakayokuwa inafanya kazi chini ya uongozi wa Mungu. Amen. Anasema kwa hiyo, mstari wa 10, Imempasa mwanamke, sasa sikiliza, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Kichwani kwa ile ishara ya kilemba kwa wenzetu kule, lakini Paulo alikuwa anaizungumzia hapo also metaphorically, kumaanisha in her thinking, katika namna mwanamke anafikiri, lazima afikiri kwenye background akiwa anajua kwamba amemilikiwa, asijue kwamba we belong to each other, asidhani kwamba mimi nimemmiliki mwanaume, akijua kwamba nimemilikiwa. Na mwanamke ambaye amekubali kumilikiwa, hakuna utukufu mkubwa kama hiyo kwenye familia, kwa sababu inamwamsha vile vile mwanaume kuweza kuinuka kuact kama Kristo, kwa sababu mfano ambao tumepewa kwenye ndoa ni mfano wa mume na mke, Kristo na familia. Umeona? Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo imetengenezwa pale ambayo kwetu sisi it is absolutely important kuweza kuiangalia, na inaleta utukufu. Haimaanishi kwamba mwanamke hana thamani. No, ana thamani. Ndio maana Biblia imemlinda, imemweka katika kuprotect, kwa sababu kuna dhambi zingine fulani familia ikitenda kwa mwanamke haihesabiwi, inahesabiwa kwa mume tu. Ndio maana hata Eva alivyochukua lile tunda akala, hakujikuta yuko uchi, kwa sababu ile amri ilipewa kwa Adamu. Alivyokula lile tunda, Biblia inasema alikula akaona tu imefaa, akampelekea na Adamu mume wake. Lakini angekuwa Eva Mungu anamwangalia kama kichwa, baada ya Eva kula lile tunda akiwa kule peke yake kabla ya kuja kwa Adamu, wangejikuta wote ghafla wako uchi. But no, she was not the head. Alivyomletea tunda lile Adamu, naye Adamu akala. Alivyokula Adamu, Adamu hakujikuta yuko uchi peke yake, na Eva akajikuta nao yuko uchi, naye akashangaa, kwa nini wewe ukila tunajikuta tuko uchi wote? Kwa nini mimi nilivyokula wote tukawa bado tumefunikwa na utukufu wa Mungu? Kwa sababu ile amri ya maongozi, amri ya vision, amri ya maono, Mungu alikuwa ameiweka kwa kichwa ambayo ni Adamu. Eve was protected. Eva akawa amelindwa. Ndio maana hata hivi leo mke akimshurutisha, kama Jezebel alimshurutisha Ahab kufanya mambo ya namna fulani, ile kibiblia linaonekana kama ni kosa la Ahabu, kwa sababu amemsikiliza mke wake kumshurutisha kufanya mambo ambayo ni kinyume na Mungu. Lakini Ahab angemshurutisha Jezebel kufanya mambo ambayo ni kinyume na Mungu, bado ile dhambi ingekuwa ni ya Ahab, sio ya Jezebel, kwa sababu Ahab ni kichwa. Si kama mnaiona hiyo kitu. Mungu ndo ameiweka utaratibu wa namna hiyo, na ni utaratibu wa kibiblia. Angalia kwa Adamu, Eva alivyokuja aliambiwa kwamba utazaa kwa uchungu. Nyoka akaambiwa utaenda kwa tumbo lako. Adamu akaambiwa kwa sababu umemsikiliza mke wako, kosa la kwanza. Ukala tunda nililokukataza usile, kosa la pili. Kosa la kwanza ilikuwa kumsikiliza mke wake kufanya kitu ambacho Adamu alikuwa anajua ni nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini Eva kosa lake lisingeweza kuwa hilo. Kosa lake ilikuwa kwa sababu umemshauri vibaya. Kosa la Eva halikuwa kwa sababu amekula tunda. Angalia pale, Adamu hakusema mwanamke uliyenipa amekula tunda. Adamu alisema mwanamke uliyenipa ameniletea tunda, ameniambia tule. Kwa kosa la Eva lilikuwa kwa sababu umemshauri vibaya kijana wangu, hata naye akakubaliana na wewe akanikosea, utazaa wewe kwa uchungu. Angalia, laana kwa nyoka ilikuwa, laana kwa Eva ilikuwa personal, utazaa kwa uchungu. Eva naye akasema ni huyu nyoka.
Na laana kwa nyoka ilikuwa ni personal, ilienda binafsi, utakula mavumbi, utaenenda kwa tumbo lako. The curse was personal. Laana kwa Eva was personal, binafsi, utazaa kwa uchungu. Ilivyokuja kwa Adamu, akasema kwa sababu umemsikiza mke wako na umekula tunda ambalo, akasema, akakwepesha, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. The earth is cursed on your behalf. Laana kwa Adamu haikuwa personal. Dunia ililaaniwa kwa ajili yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu ndani yake alikuwa amebeba vizazi vyote vya wanadamu. Mungu angemlaani Adamu, ina maana kwamba isingewezekana kuja kuleta salvation baadaye, kuja kuleta wokovu baadaye, kwa sababu kile kilicholaaniwa ndani ya Adamu kisingeweza kuja kupokea salvation baadaye. Kwa hiyo laana kwa nyoka it was personal, ilikuwa binafsi. Laana kwa mwanamke ilikuwa personal, ilikuwa binafsi. Laana kwa mwanaume it was not personal. The earth, dunia ikaambiwa itazaa miiba, itazaa kwa jasho lako. Kwa hiyo Adamu akaanza kula kwa jasho, sio kwa sababu yeye kalaaniwa, ila kwa sababu ardhi imelaaniwa kwa niaba yake. Kwa hivi vitu kwenye ibada vina oda yake, vina progression yake, vina mfuatano wake katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuviobserve. Ndio maana hata Paulo anavyozungumza anakuwa very careful kuweza kuobserve haya mambo jinsi yanavyokwenda, jinsi yanavyofanyika katika Agano Jipya, mara nyingine akinukuu hata mifano ya agano la katika mifano ya Agano la Kale. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kuna mtu hapa ameuliza kwamba Wakorinto ile wa hiyo hiyo ambayo tumeiongea hapo sura ya 11 mstari huo wa 6 na wa 7 unamaanisha nini? Sasa yale ni mambo ambayo mwanamke, mstari wa 6 anasema maana mwanamke asipofunikwa na katwe nywele, ikiwa ni aibu mwanamke kukata nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Sasa hiyo nimeiongea na kuifundisha hapa. Alikuwa anazungumza kwa watu ambao kuna baadhi ya Wayahudi walikuwa wanaishi katikati ya Wakorinto. Wakorinto walikuwa ni watu ambao wa culture ya tofauti, na pale Corinth palikuwa pana hekalu la miungu ya kigeni. Katika lile hekalu la miungu ya kigeni, waliokuwa wana minister au waliokuwa wakihudumu katika lile hekalu walikuwa ni priestesses, walikuwa ni makuhani wa kike ambao walikuwa wanahudumu katika lile hekalu la miungu iliyokuweko pale, na walikuwa wamenyoa nywele wote waliokuweko kule walikuwa ni wanawake wenye nywele fupi, wamenyoa nywele, nywele zao ni fupi kama hizi za kwangu ambao ziko pale. Na katika sehemu ya ibada waliokuwa wanafanya mle, kulikuwa kuna mpaka sacrifice za kingono ambazo zilikuwa zinafanyika mle ndani. Kulikuwa kuna mambo ya ajabu machafu yanafanyika mle ndani, ikawa mpaka imeleta sifa mbaya kwa mwanamke yeyote alikuwa akitembea pale akionekana kwamba nywele zake zimekatwa, ikawa ni sifa mbaya kwamba hawa ndio wale wa lile hekalu lililoko kule. Kwa hiyo wanawake wanaotaka kujitofautisha na wanawake wale wa pale, wakawa wao wanaweka nywele zao kuwa ndefu ili waonekane wako tofauti na wale, na walikuwa wanajifunga kilemba kuonyesha kwamba we are married, tunaheshimu waume zetu, tuko chini ya mamlaka ya waume zetu. Kwa hiyo wakawa wanavaa vilemba kuonyesha kwamba wako chini ya mamlaka ya waume zao, na kwao wao kunyoa nywele ikawa ni kitu cha tabuu, ni kitu ambacho ni cha aibu, kwa sababu walikuwa wanaji-identify sawa na wale wanawake ambao wanafanya ngono kule hekaluni, kwenye hekalu la lile. Kwa hiyo hii alikuwa anazungumza kitu ambacho ni culture specific. Alikuwa anazungumza kitu ambacho ni mahususi kwa culture, kwa utamaduni wa watu waliokuweko mahali pale. Lakini kwetu sisi tunaweza tukaitafsiri katika namna hii. Tunaweza tukaitafsiri katika namna ya kwamba alikuwa akizungumzia kuhusu ile issue ya authority ya wanawake, kwamba mwanaume sio sawa juu yake aonekane kwamba amejivika kilemba, ambao kwao wale ilikuwa inatafsiri kwamba niko chini ya authority ya yule ambaye niko kwenye ndoa naye. Akasema kwa mwanaume ni kitu cha hatari kuonekana kwamba uko chini ya authority ya mke wako.
Lakini akasema kwa mwanamke ni sahihi kabisa. Sasa mwanaume hatakiwi kuonekana yuko chini ya authority ya mke wake, kwa sababu mwanaume ni utukufu wa Mungu na utukufu wa Mungu hautakiwi kuwa submitted. Ndio maana nikazungumza hata ile mara ya kwanza, kwa wale ambao uliwahi kunisikia nimezungumza kwamba unapomchumbia mwanamke usipige magoti. Unapomchumbia mwanamke ni sahihi kwake yeye kupiga magoti anavyopokea pete, kwa sababu wewe mume, Mungu amekuita bwana. Bwana maana yake mmiliki, maana yake mtawala, maana yake owner, maana yake lord. A lord should never kneel. Yule ambaye ameitwa bwana mmiliki hatakiwi kupiga goti. Kwa sababu gani? Kwa sababu Agano Jipya limemuita mume utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu hautakiwi kupiga magoti kwa mwanamke ambaye mwanamke anaitwa ni utukufu wa mume. Hutakiwi kumpigia goti yule ambaye ni utukufu wako wewe, kwa sababu yule mwanamke ni utukufu wako wewe. You are not supposed to kneel to your own glory, but she is supposed to kneel to you because you are the glory of God. Yeye akipiga magoti kwako wewe ni sahihi, kwa sababu wewe mume ni utukufu wa Mungu. Hii ni ibada, ni ishu ya kiibada. Ukianza uhusiano kwa kupiga goti kwa mwanamke, itabidi uendelee at that level, kwa sababu ndio ibada uliyoianzisha. Lakini haimaanishi kwamba haumpendi mke wako, haimaanishi kwamba haumwenzi mke wako. Tafuta njia zingine za kimungu za kumwonyesha mapenzi, za kumwonyesha upendo, za kumwenzi. Mpe dunia ukitaka, fanya vyote vinavyowezekana, msifie ukitaka, mnunulie vitu ukitaka, fanya yale yote except mwanaume, hakikisha goti lako linavyopigwa linapigwa tu kwa yule Mungu unayemwabudu, kwa sababu wewe ni utukufu wa Mungu. Wewe ni utukufu wa Mungu. Ukimpigia mwanamke goti, maanake you have let down even your God. Umemdhalilisha mpaka yule Mungu unayemwabudu. Our God is a God of order, ndugu zangu. Biblia inafundisha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Anazo taratibu zake ambazo Mungu amekwisha kuziweka. Sasa ni muhimu tukaziheshimu hizo. Sasa kama nilivyokwisha kusema hapo kwamba ndoa katika Israeli na ndoa huko mwanzo ilikuwa ni kitu ambacho kinaendeshwa na baba wa bwana harusi, ni kitu ambacho kinaendeshwa na baba wa bwana harusi. Kwa hiyo it was absolutely important kwa sababu yeye ndio alikuwa na hiyo mamlaka, na kama tulivyosema, utasoma kwa wakati wako mwenyewe kwenye kitabu kile cha Hesabu, Hesabu ile chapter 30 ambapo Mungu alikuwa anaonyesha ile shifting in authority kwamba binti anakuwa chini ya authority ya baba yake mzazi. Sasa unapokuwa chini ya authority ya baba yako mzazi haijalishi baba ameokoka au hajaokoka, uko chini ya mamlaka ya baba yako. Haimaanishi kwamba ni mkali au sio mkali, uko chini ya mamlaka ya baba yako. Ndio maana Biblia inasema tiini, Petro anasema tiini mamlaka, anasema tiini mamlaka yamkini hata ya wale walio wakali. Anasema muwatii wale walioko na mamlaka juu yenu, yamkini hata walio wakali. Biblia ya Kiingereza inasema even the harsh ones, imetumia neno harsh, hata juu ya wale ambao wako harsh. Ndugu zangu, naomba mnisikilize. Mbona tunawatii viongozi kazini ambao ni wakali, mara nyingine anakufokea, mara nyingine anakuaibisha mbele ya wafanyakazi wenzio, anakukemea kwamba mawazo yako sio mazuri, au kitu fulani, pepa ambayo umesubmit ni mbaya, nenda kaandike nyingine. Lakini tunawatii, lakini tunawapenda, lakini tunawaheshimu, lakini tunawafuata hata kama ni harsh. Tunafanya hivyo kwa ajili tu ya mshahara wa hapa duniani, you see. Lakini labda ni issue tofauti inapoanza kuwa kwenye physical abuse, labda mzazi anapiga au you are in danger of your life. Pengine ni mzazi ambaye labda ana abuse sexually watoto wake. Sasa tukianza kuingia kwenye hayo maeneo, that's a different class altogether. Hayo ni maeneo ambayo inabidi utoke kwa ajili ya kujipreserve katika maisha yako, kuweza kuyalinda Maisha yako wewe mwenyewe na vitu vya namna hiyo. Sizungumzi kwamba tuwatii au tujiweke chini ya wazazi wa namna hiyo ambaye anabaka watoto au ni mkatili, anapiga au ana punch watoto wake na kufanya vitu vya namna hiyo. Sasa hizo ni ishu za tofauti, ni ishu za ustawi wa jamii, ni ishu nyingine hiyo. Kwa kweli hapo mimi sicho ninachofundisha hivyo, lakini baba kwamba tu baba amefoka, hapana. Wote tumekuwa na kina baba wanaofoka, wote tumekuwa na kina baba ambao ni wakali, wote tumekuwa na nini. In the end tumekuja kuwapenda na kuja kuelewa kwamba they did everything for us, kwa sababu at the end of the day tumekuja kuona wamejitabisha maisha yao kwa ajili yetu. Tumekuja kuona wametuepusha na vitu vya ajabu, wametuepusha na vikundi vya wavuta bangi na vikundi vya namna kitu fulani. Mungu amemuumba baba kuweza kuwa tofauti na mama. Mungu amemuumba baba kuweza kuwa na hulka tofauti na mama. Nilitoa mara ya mwisho mfano wa mimi na mwanangu. Kuna mwanangu huyu Shavel aliwahi kula mkate ukamkaba kwenye koo. Umemkaba kwenye koo, mama yake akawa amepanic, anapiga kelele, ameshajitwika mikono, "Dani njoo, mtoto amekabwa, mtoto anakufa, mtoto nini na nini," amepanic. Nakumbuka nilikuwa niko very calm, nilikuwa kwenye utulivu wa ajabu. Nikaenda pale mtoto alipo, mate tayari ameshamvuja, midomo imekuwa imebadilika, imekuwa ya zambarau, kucha zimebadilika, zimekuwa za zambarau, amekosa oxygen na ameshalegea, mikono ameidondosha imekuwa hivi, ameshalegea kabisa. Mama yake anazunguka zunguka hivi. Nakumbuka tu nikamwambia naomba utulie, nikamwambia naomba utulie, unanipanikisha, naomba utulie. Nikamchukua yule mtoto nikamweka kwenye manuva ya namna fulani ambayo baba yangu mimi alinifundisha, kitu alichonifanyia mimi nikiwa mdogo. Ndugu zangu wanasikiliza, wanajua ninachozungumza ni cha kweli. Nilimeza shilingi nikiwa mdogo, ikawa imenikwama kwenye koo. Baba yangu akanibana kwenye tumbo. Kuna kitu alifanya kwa Kiingereza inaitwa Heimlich maneuver. Heimlich maneuver, you can Google it. Kuna manuva alifanya ya kunibana pamoja na kwamba ilikuwa inaniweka kwenye danger ya kunivunja mpaka mbavu, lakini ile shilingi niliitema. I did what I learned from my father. Nilifanya nilichojifunza kwa baba yangu. Mtoto akatema lile bonge la mkate, akaanza kupumua tena, rangi yake ikaanza kubadilika, ikaanza kuwa tena ya pinki, inaanza kurudi kwenye vidole na kwenye midomo, inaanza kurudi rangi yake ya kawaida. Lakini that's the difference between a man and a woman. Wanawake wameumbwa kuwa emotional, kuwa empathic, kuweza kuangalia katika namna fulani, ina sehemu yao katika malezi ya familia, lakini mwanaume ameumbwa kuwa logical, inamweza kuwa na utulivu katika namna fulani ya kuweza kutulia, kulinda familia yake. Nakumbuka mwezi uliopita nilikuwa nimechukua familia yangu, tunasafiri, tunakwenda likizo. Tulipofika Mikumi nikakanyaga shimo, lile shimo nikapata pancha ya tairi zote mbili za kushoto, nikahangaika na gari mpaka ikaweza kusimama. Na hapo tu tulikuwa tumetoka kama kilomita 1 iliyopita, tumetoka kuwaona simba wakubwa mpaka tukasimama tukawa tunawaangalia tunawashangaa, familia nzima wako barabarani. Sasa nimepata pancha Mikumi, nani atoke nje kwenda kubadilisha matairi? Niko na watoto wangu wote pamoja na mke na dada wa kazi. Nani atoke nje kwenda kubadilisha tairi? Na ni usiku kama saa 3 hivi, giza kule nje, giza kweli kweli, hakuna taa ya kitu chochote, na ni giza kweli kweli, na ni usiku ambao ulikuwa hauna hata nyota, yani ni giza kweli kweli. Tukapiga simu kule Mikumi, wakaja mafundi kutusaidia kufungua, lakini ambaye ilibidi atoke nje ya gari kuja kwenda na fundi kwenda kufungua tairi alikuwa ni mimi baba. Ndio jukumu ambalo tumepewa. Nilikuwa niko tayari kufa ili mke wangu na watoto waweze kusurvive. Tukafungua, baadaye nikaweza kuwahamisha mke wangu na watoto mmoja mmoja, kuwapeleka kwenye lile gari jingine, kuweza kuwaondoa mbugani ili waende Mikumi kule hotelini. Mimi nikatengeneza matairi, nikarudi porini peke yangu na yule fundi kwenda kubadilisha tairi lile gari, tairi zote mbili, ili kuweza kuliondoa. By the time tunamaliza ni zaidi ya saa 5 usiku. Huyo ndio mwanaume kulinda mke wake kama Kristo anavyolilinda kanisa. Sizungumzi vitu upande wa mwanamke nikiwa nimeneglect majukumu ya mwanaume. Nisingeweza kumwambia mke wangu kwamba bwana, tuko sawa, tumewekwa sawa na Mungu. Kwa hiyo na wewe mwenzangu, hebu toka, nimebadilisha tairi moja, na wewe nenda kabadilisha hilo jingine, mimi niache ndani niwafariji watoto, niache ndani ya gari niwafariji watoto, lakini ngoja wewe na uende nje kule ukabadilisha. I could never have dared to do such a thing.
Kwa sababu lile ni jukumu langu ambalo Mungu amenipa kuwa sio tu mwokozi wa mke wangu, lakini kuweza hata kuutoa uhai wangu kwa ajili yake. You see, huo ndio wito wa mwanaume ambao tumeitwa kuweza kuishi hivyo. Iko divine order ambayo Mungu ameweka kati ya mume na mke, na ni lazima tuweze kwenda katika hiyo. Mara nyingine mnakutana na issues ambazo ni more practical, ndio zina expose hiyo tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Kuna issues nyingi mnakutana nazo, unakuta kama mwanaume unakuwa una uwezo wa kuweza kuziface katika kumlinda mwenzako, katika kuweza kutengeneza, lakini kumbe tumepewa hata uwezo wa kuweza kuwalinda wake zetu hata kiroho, hata maagano ambayo wanaingia kiroho, sisi tuna uwezo aidha kuya authorize au kuya block mbele ya Mungu, ili tu mwanamke aweze kuwa protected, asiingie kwenye hukumu. Kuna kitu anaweza akawa amepledge kanisani au amepledge na watu fulani au kiapo fulani ambacho amekiweka katika ulimwengu wa roho kwamba hiki na hiki kitokee hivi na hivi. Mimi nikikisikiliza na nikalipima katika vision ya neno la Mungu, nikapima katika neno la Mungu, nina uwezo wa kumwambia mke wangu kwamba hicho ambacho umekubaliana, hiyo nadhiri ambayo umejifunga imekwenda kinyume na utashi wa Mungu katika neno la Mungu hapa na hapa na hapa na hapa, na kwa ajili hiyo ninaitangua mbele ya Mungu, na Mungu ataheshimu ule utenguzi ambao nimeuweka mbele ya Mungu, kwa sababu ni neno lake, kwamba mume aweza kutangua neno la mke wake hata kama lile neno ameliweka mbele ya Mungu mwenyewe. Ndio Biblia imempatia mume authority ya namna hiyo. Sasa mwanaume akiwa amepewa authority ya namna hiyo, lazima naye tuweze kumfundisha, you are not supposed to be a tyrant. Eh? Hutakiwi kuwa mtu ambaye ni overbearing. Hutakiwi kuwa ni mtu ambaye ni muonezi. Hutakiwi kuwa ni mtu ambaye you lack sensitivity katika feelings za mwanamke. Unatakiwa kuishi na mke wako kwa akili kama Biblia inavyosema, kuishi naye kama kiumbe dhaifu, ili maombi yako na wewe yasizuiliwe, kwa sababu huyu ni kiumbe dhaifu. Unatakiwa kuchukuliana naye katika udhaifu. Udhaifu wa mwanamke ambaye Biblia inazungumzia, haizungumzii tu udhaifu wa kimwili kwamba wao they are weaker physically au ni wadhaifu physically. No, inazungumzia udhaifu wa emotions. Mwanamke hata awe ni intelligent vipi, mwanamke hata awe ni rais wa nchi, mwanamke hata awe ni malkia wa nchi, lakini emotions zinamcompromise katika decision making, emotions ambazo Mungu ndiye aliyempatia. Mwanamke anatoa maamuzi vile vile emotionally. Ndio maana huwa anahitajika mwanaume vile vile kuweza kuyaangalia yale maamuzi ili kuweza kuyapanga katika namna ambayo ni logical, kwa sababu emotions are fleeting. Emotions zinakuja na kubadilika. Ukifanya maamuzi when you are emotional, baada ya muda emotions zimetulia au hisia zimetulia, unakuta yale maamuzi uliyoyafanya unakuta ni wrong. Pengine uliyafanya maamuzi ukiwa una furaha, ukija kuyaangalia baadaye unagundua kwamba they are wrong. You see, kwetu sisi wanaume unaweza ukafanyiwa kitu fulani kizuri sana na mwanamke mpaka ukafanya maamuzi based on positive emotions. Baadaye unakuja kugundua kwamba ni maamuzi ni wrong. Binti ya Herodias, binti ya yule mke wa Herode, alicheza mbele ya mfalme, alicheza vizuri, sijui alikuwa amecheza ni kichezo cha namna gani. Yule jamaa akafurahi mpaka akawa yuko tayari kuachilia nusu ya ufalme wake iwe mali ya yule binti, akawa yuko tayari kuachilia, lakini ni nini? It was an emotional decision. Ilikuwa ni uamuzi wa kihisia ambao ilikuwa it was wrong. Alikuwa yuko tayari kuachilia vyote. Herodias akatumia penyo huo huo kwa sababu ya that glee, kwa sababu ya ile positive emotion iliyoko kwa mfalme kutokana na huyu binti jinsi gani amecheza, akamwambia muombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme kwa sababu alikuwa amefurahi jinsi yule binti amecheza, alivyoombwa kichwa cha Yohana Mbatizaji kikatwe, akatoa amri kwamba isee, nendeni mkamle kichwa jamaa. Akatoa an emotional decision. Nabii akaenda akakatwa kichwa kwa sababu tu mfalme ame make an emotional decision, amefanya maamuzi ya kihisia kutokana na mke wake. Lakini angerudi kwenye position ya kimungu Katika position yake angesema no, siwezi kutoa nusu ya ufalme wangu kwa sababu tu kuna mwanamke amecheza mbele yangu. Angesema siwezi kutoa kichwa cha nabii wa Israeli kwa sababu kuna mwanamke amecheza mbele yangu. Ndio maana Mungu amemleta mwanamke kutusaidia an emotional side, lakini amemleta na mwanaume kutusaidia a logical side, ili hawa pamoja wanavyokuwa pamoja, wanavyowalea watoto, watoto wanakuwa balanced, wanaziona zile gender roles, wanaona emotion inavyofanya kazi in balance with logic, wanaona hisia zinavyofanya kazi na sijui logic kwa Kiswahili tunahitaji, lakini anaona logic na emotions zinavyofanya kazi kwa pamoja, baba na mama wanavyofanya kazi kwa pamoja, ndio malezi ya watoto, wanapata balanced diet. You see? Na maamuzi ambayo mnayatoa kama familia, mnatoa maamuzi ambayo yako balance, kwa sababu baba anapewa the power of veto, kwamba mama anapewa kura turufu baba. Mama anaweza akazungumza kitu fulani kwamba hao watu ninawakata mbali, ninawafuta katika maisha yetu, hatutakiwi kurelate nao, hao watu tunawafutilia mbali. Baba anakuja anasema, sawa, mke wangu, ni kweli, kwa kweli wametukosea sana, lakini hatuwezi kusema tuwafute kabisa, hawa ni ndugu, hatuwezi kusema tuwafute kabisa. Na mara nyingine mwanamke ambaye yuko chini ya unction ya Roho Mtakatifu, hata baba anaweza akawa hasira akatoa maamuzi. Mama aliyoko chini ya Roho Mtakatifu anayemsikiliza Mungu wake, naye anaweza akamsaidia mume wake kuiona logic kwamba tusifanye an emotional decision, tusifanye maamuzi ya kihisia, not at this time, tusifanye maamuzi ya kihisia, tufanye hivi. Kwa hiyo unaona zile balance ambazo Mungu ameziweka pale ni za muhimu kuweza kuwepo pale, kwa sababu Mungu ameziweka kwa makusudi ambayo ni maalumu kabisa. Amen.